Zinazotambulisha kwamba tayari madhabahu imeshambuliwa na iko chini ya mateka ya nguvu ya shetani. Jambo la kwanza ni watu kutenda dhambi ndani ya madhabahu, kufanya dhambi za kila aina, yaani watu kutokuwa na hofu ya kutenda dhambi, alafu hakuna hatua yoyote inayochukuliwa katika misingi ya kimungu. Hakuna anayeweza kuonya jambo limetendwa wazi wazi hadharani, mtu amekutwa ni mzinzi, watu wamepigana, wamegombana, inachukuliwa kawaida. Kuna vitu vya ajabu vinatembea, vinaendelea ndani ya madhabahu, lakini hakuna anayechukua hatua, hakuna aliye na hofu, hakuna anayeweza kushauri, hakuna anayeweza kuonya, hakuna anayeweza kutubu. Yaani watu wamezoelea, hakuna anayeweza kuzungumza. Mchungaji ametiwa upofu. Biblia inasema wazi kabisa ya kwamba watumishi hawa au wachungaji wanakuwa kama mbwa asiyebweka. Wanakuwa watu ni kama vile mbwa asiyeweza kubweka. Kumbuka sisi watumishi wa Mungu tumepewa roho ya ulinzi. Ni walinzi wa madhabahu, lakini ni walinzi wa nafsi za watu. Sisi ndiye ambao Mungu ameweka nuru ndani yetu, ameweka macho ya kiroho ya kujua hali halisi ya kanisa na kupima uwepo wa Mungu ndani ya madhabahu. Kwa hiyo kama tunachukulia kawaida, mtumishi yeyote tunayeona anachukulia kawaida watu kutenda dhambi ndani ya kanisa, hakuna hatua yoyote kibibilia inayochukuliwa hatua, maana yake tayari huyu mtumishi amekwisha kuwa mateka. Ile mamlaka ya kiroho imekwisha kukamatwa. Mamlaka ya kiroho ya usimamizi na ulinzi wa hiyo madhabahu imekwisha kufanyika mateka. Kwa hiyo anakuwa ni mtu ambaye yupo tu, maanake anachojali tu ni yeye aone tu watu wanaimba. Watu wanaweza kuimba wakiwa wanafiki, watu wanaweza kutoa wakiwa wanafiki. Shetani akigundua amewaharibu watumishi wa Mungu, anaweza kuruhusu utumishi wote ufanyike. Kunaweza kukawa na mashindano, kunaweza kukawa namna zote za uchafu, wala shetani hayo hayaangalii, ila mwisho wa siku utumishi huo unakuwa hauna faida. Kwa hiyo ishara namba moja ni kuona dhambi inafanyika ndani ya madhabahu, lakini hakuna hatua zinazochukuliwa, hakuna anayeonya, hakuna anayeshauri. Watu wanachukulia kawaida, wanaabudu, wanaondoka. Wanaona kabisa mpaka watu wanatukanana ndani ya madhabahu, wanakwazana, hakuna anayewakalisha, hakuna anayewaonya sawa na misingi ya neno la Mungu. Biblia inasema kwenu